Wajumbe wa mkutano mkuu, mbele yenu nimesimama, naitwa Suma Mwaitenda, ni mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa klabu yetu pendwa ya Yanga Afrika. Nimesimama mbele yenu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, kwa sababu kuu zifuatazo. Kwa akili zangu timamu, kwa nia na dhamira, ninaomba nafasi hii kwa mapenzi ya klabu yangu. Lakini mbali na hilo, ninaamini katika uwezo wangu. Ninaomba dhamana yenu, wajumbe wa mkutano mkuu, nitumikie klabu yetu kwa nafasi hii, kwa sababu pia naamini kuwa ninatosha. Mbali na kuwa mhadhiri Chuo Kikuu Ardhi, nimeshiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi katika mashirika, taasisi, kwa nafasi kama mratibu, mkurugenzi, mwenyekiti na makamu wa rais. Mbali na hilo, mimi ni mtaalamu katika tasnia ya ujenzi kwenye kukadiria gharama, kusimamia mikataba na kukadiria vifaa na matumizi ya ujenzi. Lakini pia ni msuluhishi wa migogoro kwenye miradi na msimamizi wa miradi. Kwenye nafasi ya utumishi katika klabu yangu nimetumikia kama mjumbe wa kamati ya utendaji, nimetumikia kamati nyeti zote za klabu yetu ya ujenzi na miundombinu, fedha na mipango, kamati ya matawi, habari, hamasa na wanachama. Lakini mbali na hilo, nimekuwa mwenyekiti wa timu yetu ya wanawake ya Yanga Princess. Kwa najivunia yale ambayo tumeweza kuwafanya kushirikiana na wenzangu. Niko mbele yenu, nasimama kuomba dhamana kunipa nafasi ya makamu wa rais. Kwa sababu gani? Mimi binafsi naitazama Yanga yetu miaka 8 ijayo katika masuala makuu matano. Swala la kwanza ni usimamizi wa mabadiliko na klabu kujitegemea kiuchumi. Wote tunakumbuka mwaka jana tulipitisha katiba kwenye mkutano mkuu ambayo inaruhusu klabu yetu kwenda kwenye mfumo mpya wa uendeshaji. Na katika mfumo mpya wa uendeshaji tunaenda kutengeneza kampuni kushirikiana na wawekezaji wasiopungua watatu, ambapo klabu yetu itakuwa na umiliki wa asilimia 51 na wawekezaji 49. Ninaomba mnitume nikawe sauti yenu kusimamia maslahi ya klabu yetu kwenye asilimia 51. Lakini la pili, kujitegemea kiuchumi, kwenye hilo la kwanza, mabadiliko na uchumi, kwamba ninaamini tunaweza kupata wawekezaji na wafadhili wengi kwa kutumia juhudi zetu na utashi wa kiuongozi kwenye kuingia mikataba kama ya broadcasting rights kama tulionao na Azam, kuvutia wawekezaji kwa maana kutumia jina na nembo ya klabu kufanya biashara. Kadhalika, kampuni ambayo itatumia nembo yetu ya klabu kufanya biashara itazalisha faida. Gawio la faida tuna jukumu la kuliwekeza kuendeleza klabu yetu ili iweze kujitegemea. Swala la pili la miundombinu. Mimi ni mtaalamu katika tasnia ya ujenzi. Ninaamini ninaweza kumsaidia rais wetu tutakayemchagua leo hii kushirikiana na kamati nzima ya utendaji ambayo itapata dhamana kuendeleza miundombinu ya klabu, uwanja wa Kaunda, kiwanja chetu cha mafunzo Kigamboni, jengo la Mafia. Lakini ninaamini kwamba tuna jukumu la kuendeleza miundombinu mingine mipya ya klabu yetu, na ninapendekeza kwamba mikoani, kwenye ofisi za mikoa au kwenye matawi ya mikoani kuwe na ofisi ya klabu ya mikoa kwa maana ya jengo, kwamba pamoja na asilimia 51 tunayoongeza kama thamani ya klabu, tunakuwa na mali zisizohamishika kila mkoa kama ofisi ya klabu. Swala la tatu, alisema msemaji wetu kwamba hata ufanye nini usipoleta furaha katika mioyo ya wanachama, wapenzi na mashabiki, hujafanya kitu. Kwa naamini katika ujenzi wa kikosi bora, kwa maana usajili mzuri wa wachezaji, benchi la ufundi, lakini kutengeneza akademi ya kulea vipaji. Klabu yetu ina historia kubwa, miaka 87 mwaka huu. Ni lazima Na ni haki na viongozi tunaomba dhamana kuweza kutengeneza academy kwa ajili ya vipaji, na ni takwa la kikanuni ili kuweza kupata club license. Swala la nne, ninaamini katika uwezo wa matawi kujengewa uwezo, na hapa nitasema kwa mifano. Tumesafiri kutoka pande zote za Tanzania, mbali kabisa, tumejilipia fedha, nauli, hoteli, tumekula kwa gharama zetu kuja kuchagua viongozi wa klabu yetu. Ninaamini klabu inawajibika kutafuta ufadhili na udhamini kulipia wajumbe wa mkutano mkuu, la kwanza. La pili, kwa taaluma yangu ya kusimamia mikataba, ninaamini katika majadiliano ya watu wanaozalisha jezi zetu kiwekwe kipengele kwamba asilimia 25 ya jezi ziende kwenye matawi, isiyo tu tamko, iwe kwenye mkataba ili iweze kusimamiwa. Na jezi hizi hawapewi bure, wanapewa kwa bei ya jumla ili waweze kuuza kama kitega uchumi kwenye matawi.
Mgombea, summarize in English.
Asante, naomba mnichague niwe mwakilishi wenu katika nafasi hii. Daima mbele.